Wifi, nakuomba usiondoke.
Mimi sitaki. Mimi nataka niende nyumbani kwangu. Sitaki. Nimechoka kuwavumilia. Nimewavumilia vya kutosha. Niacheni tu niondoke zangu. Siwezi.
Najua unaumia wifi yangu, ila nakuomba usiondoke. Msubiri kaka mpaka aje ndio uondoke.
Laiti ningekuwa unasikia maumivu ambayo mimi nasikia leo hii hapa, wala usingeniambia hayo maneno. Niache tu hivi yangu niondoke.
Nakuomba wifi yangu.
Nataka niondoke kwetu.
Wifi, mimi na imani yeye ana mwisho wake, ataisha tu.
Unajua dada, wewe ni mvivu sana. Wewe ni mvivu. Na yote hii ni kwa sababu una mwili mkubwa.
Nanianza eh?
Na kwanza kati ndio ukweli nakwambia. Yaani muda wote tuliolima wewe uko hapo hapo. Tuangalia mimi nilikotoka. Wewe bado uko hapo hapo.
Wewe ni mwanaume, wanaume ndo kazi zao.
Wewe kazi yako nini? Kula. Na vitu vingine. Haya. Maajabu la.
Wewe umefuata nini huko?
Nimeona nishamaliza kazi za nyumbani hivyo nikaona nije niwasaidie na kazi za shamba.
Hivyo una akili timamu kweli? Umeambiwaje kuhusu kuja huku shamba? Uliambiwaje?
Alafu ngoja kwanza sister. Alikwambia wewe ni mkulima ni nani? Na alikwambia sisi tuna shida kusaidia kulima ni nani? Kama si kutafuta ubaya huu. Sister. Hebu mwambie.
Hebu acha kumbembeleza. Sikiliza wewe. Tumeshakwambia usikanyage shamba. Kilichokuleta huku ni kitu gani? Kwa hiyo mikosi yako unaitoa nyumbani unatuletea huku, si ndio? Unataka haya mazao yote haya kauke, si ndio hivyo eh?
Yatakufa. Sio nakuuliza hilo.
Sikiliza msichana. Leo mwanzo na mwisho naomba uondoke kabla sijapandisha majini yangu. Naomba uondoke. Muangalie vile.
Usipandishe sisi. Acha usipandishe. Cha kufanya nenda nyumbani. Nenda bwana, usioka kojolea hapo shamba bwana. Mazao yakafa hapa saizi.
Haya, ondoka. Muangalie vile.
Ondoka bwana, usioka ukajikojolea hapo. Ondoka.
Laana tu.
Nataka mazao sikue saizi tena.
Yaani mwanamke ananiuzi huyu. Kama ingekuwa hiari yangu, ungeshaachwa siku nyingi wewe. Muangalie huyu.
Nenda bwana wewe, nenda bwana. Kaka naye anazingua bwana. Wewe kaka mwenyewe si unamuona yule? Mwanamke kuoa huyu.
Ndio mchague wanawake wa kuoa wazuri.
Mwanamke unajikojolea ovyo ovyo, unakuja shamba kajikojolea, hata mudi ya kulima mimi sina bwana, kashaniwa mudi tayari.
Mlima acha uvivu.
Kama endelea endelea, tu sina mudi tena kulima.
Ndio nyote nyinyi na wewe.
Nitajua kama kajikojolea tayari hapo, kuna mazao yatakuwa tena hapo. Yatakufa yote. Unajua ni mikojo yake mchezo ule.
Kilichokuweka hapa kwenye ngarawa mume wangu. Naongea na wewe, kilichokuweka hapa kwenye ngarawa mume wangu kitu gani? Wewe
Shikamoo.
kuwa upate yako. Kilichokuweka hapa kwenye ngarawa mume wangu ni kitu gani?
Hamna, nimekaa tu napunga upepo.
Nimekaa tu napunga upepo, hata ungekuwa punga moto. Hii ngarawa ina wiki ya tatu. Haitoki hapa, imeganda hapa hapa. Najiuliza kila siku tatizo nini? Kumbe ni wewe. Mchawi mkubwa, asidi nari, fisadi wa moto wewe. Umekosa sehemu za kukaa, umeona hapa ndo pa kukaa. Ni kwamba hiyo toka nayo usiku hii. Mchawi mkubwa wewe. Umekosa watu wote ushawachawia, sasa umeona uje kwenye ngarawa ili usitoke. Twakosa kula sisi kwa niaba yako wewe.
Mama.
Mimi naweza kukuzaa wewe? Sina mtoto kama wewe mimi. Mtoto mchawi. Kwetu hakuna familia ya kichawi. Twajiamini kwetu.
Sawa.
Nitakuwa kunguni.
Unajua huwezi kunizaa.
Lakini naweza nikawa mfano wa mtoto wako. Huna sababu ya kuniambia maneno yote makali, kisa tu nimekaa katika hii ngarawa yenu.
Kwetu hatuna familia ya kichawi eh? Sio, nielewa vizuri. Sasa unaposema kama mwanao mchawi mkubwa wewe. Umehangaika kote sasa umeona na ingarao imalizie. Haya. Fanya kwenda. Toka toka toka, sikutia makofi saa hizi mimi hapa. Mchawi mkubwa. Haya, karogee huko.
Samahani.
Samahani yahusiana na nini? Mwangalie vile. Nyo. Akionekana nje aonekana mtoto mzuri. Haya, kazi ni hizi. Mchana kweupe wajawanga. Wenzio waenda wanga usiku, wewe waja saa hizi. Akipeleke huko. Mchawi mkubwa wewe. Na ole wako hii ngarawa isitoke au isiende huko baharini, utajua mimi nani mbwa wewe. Yaani ukimwona nje umeona mtoto mzuri, kumbe mchawi afiriti kama yeye hakuna. Wenzio wanga usiku, wewe mchana tena wajakaa kwenye ngarawa kabisa, waiwangia. Wewe mshenzi wa kike wewe.
Kaka, mambo?
Safi, vipi mzee?
Mzima.
Na nikusaidie nini? Nini shida?
Naomba ndizi.
Hai bwana, anti samani bwana. Habari zako zote kijijini ninazo nazifahamu. Shika. Sijaweka zindiko bado kwenye ofisi yangu. Wewe mnaenda bwana, samahani tena chonde. Nenda bwana sisi. Usizoee tena bwana. Tena toka. Toka. Toka bwana. Wewe vipi?
Kulikoni? Na kierere huyu.
Kajipu.
Kaka. Kusema kweli tabia za rafiki yako sijazipenda.
Tabia gani?
Kwa nini akataka kumuuzia hivi ndizi?
Ungekuwa wewe ungemuuzia.
Kwa nini nisimuuzie?
Unauliza jibu. Wewe hujui kama ifi yetu mchawi?
Dada, maneno gani ya kuongea hayo?
Ngoja kwanza. Dada subiri. Hivi mimi nahusika nini na mambo yake yeye? Au ile bao lake nalohusu mimi?
Kama hujui cha kunisaidia, kana rafiki yako, mwambie tabia zake sikuzipenda.
Kiangalie vile.
Mayo.
Huyu sio kama ndugu yetu huyu.
Machawi ana dhambi. Kashapigwa limbata na huyu tayari.
Na wasiwasi. Tucheze wenyewe.
Nenda ngano. Niache tu
Kaka.
Mungu.
Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio sababu ya kumnyanyasa na kumnyanyapaa mke wangu.
Kaka. Kaka. Alomnyanyapaa mke wako ni nani? Au ndo kashakujaza maneno hivyo?
Mlogo wangu, kuna kitu wewe ukijui. Huyu mkeo huyu anafanya makusudi na wala sio mgonjwa huyu. Sio mgonjwa kabisa.
Damimo, nakumbuka ulipopata na ugonjwa wa kiharusi, ni nani aliyokuwa wa kwanza kukusaidia kama sio mke wangu?
Huyu vipi? Kama mgonjwa eh?
Sasa we mwenyewe umeshasema. Umesema kabisa mimi nina kiharusi. Maana yake nilikuwa mgonjwa. Sijielewi shida nini?
Hata kama Damima, yeye ndo alikuwa anakufichia aibu yako na kukustiri mbele ya jamii. Leo kapatwa na tatizo baada ya kujifungua, tena kapoteza mtoto, lakini badala ya kumsaidia wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kumnyanyasa na kumnyanyapaa. Ndio haki hiyo dada?
Kaka, umesema amenyanyaswa au amenyanyapaliwa kwa kipi? Kwa lipi?
Tena wewe Teo, kaa kimya, huwezi kukataa kabisa. Wewe ndio kumletea mke wangu nepi na bambino?
Aka? Jamani, silikuwa zilo. Ni kwa sababu ya kumstiri asije akalimbwanda.
Kaa kimya tena, ngoja nije kufundisha adabu.
Mwache nipige aone. Mwache nipige uone. Nipige uone kama sijakulukia kung'oa meno mbele kwa baki na seble. Pige uone. Pige.
Mume wangu, huna sababu yoyote ile ya kufanya hivi. Tumepushe wewe ibilisi. Sawa, naomba unisikilize mimi mke wako. Nakuomba.
Wewe sogea mguu huo. Sogeza mguu wenyewe huo wewe.
Wewe sogeza, kwani ukiambiwa uelewi?
Kama vile sida haioni anafanya makusudi.
Mola wangu, kwa huu mtihani uliompatia mke wangu, tafadhali naomba mpunguzie ugumu wa maswali, na kama kuna lolote alilokosea, tafadhali naomba umpunguzie adhabu.
Sasa nasema hivi, tuelewane. Kikao sasa nimekisitisha kwa muda huu. Kila mmoja akafanya shughuli zake, abadilishe nguo, sida imekuwa kubwa hiyo. Kila mmoja akavae nguo zake sasa. Maana hii sida. Ai. Hizi sida. Hey. Jamani, hivi yule mtu ambaye anaimbaga mtu akiwa amekuwa kikoyozi, yule mtu unamkumbuka? Ile nyimbo ya kikoyozi ile.
Nakumbuka.
Hebu nipe kidogo. Nipe mara moja.
Kidumbwe ndumbwe.
Salia.
Kidumbwe ndumbwe.
Salia.
Wifi kakojo ananguoka.
Katitia moto.
Ah, basi.
Unajua kuna kitu kimoja.
Kesho asubuhi mtaimba jamani.
Sawa, kuna kitu kimoja. Mnaweza mkazaliwa 6 7, lakini mmoja anakuwa kidogo kama majinuni eh.
Ndio huyu ndugu yetu sasa.
We mtu mwanamke kabisa kikoyozi huyu, lakini yeye anatetea, oh Mungu, naomba unisamehe. Kamfanyia kosa gani na koyo hili?
Anamsingizia Mungu vitu kama hivi.
Alafu tujiangalie mara mbili mbili. Nakwambia mtoto atamaliza maororo. Mtoto atatumalizia maororo.
Mpaka mikanda
Kwao wanakaa juu juu ya maororo, sie tena tunajiumiza mbavu.
na chaga zake.
Sida hii.